Wenu hapa tumekutana mara nyingi nikija kuleta ujumbe huu na kupeana miradi huku na kupeana pesa kwa wamama wafanye biashara. Wengi wetu hapa mumesaidiwa na masomo kwa sababu ya hii mradi ya Women Enterprise Fund ambao ni ya serikali kupitia kwetu.
So many women are being killed, whereby at least after every 10 minutes, a woman is killed in this country. As a human rights organization, we are urging the government to ensure that they protect the women, and those ones who have been killed, let their family get justice. We are tired of the president to announce that they are going to take action. We are tired of just saying. As an organization, we want to ask the government that we need action. We need to see those perpetrators being put into books. We want to understand when these women are killed, we find out that some of their body parts are taken away.
Juzi wakati president wetu alikuwa anasema ya kwamba 17 sugar companies are operating. I was here from Isongo Makunga Malaha Ward, Mumias East, Mumias where we produce sugarcane, we produce sugar, wondering if this office is now operating. I was wondering if Mumias Sugar is operating when we are packaging sugarcane. The sugar we are packaging at the moment ni sugar ambayo tuna import. So nikiangalia ofisi kama hii kazi inaweza fanya ni kuweka panya. I'm like, why are we misusing the resources? Na ndiyo sababu kuu ambayo tuliweka huu mchakato hapa, tuangalie tuweze kukumbusha jamii ya kwamba majengo kama haya yanafaa kuwa yanatumika, na tukiongelea yatumike, pia tunaangalia kiongozi wetu alituambia kwamba atapatia vijana kazi. Hizo ofisi zikifunguka, hawa vijana wamesoma, wana zile skills na elimu ama wako na knowledge ya kurun hizo ofisi. Mbona upandishe sasa, like mtoto akishazaliwa birth certificate kupata you must pay and it's now hyping. Na kama mwenzetu akikufa, like tunahofia ukikufa sasa pesa ya kulipa ndo tupate death certificate inatoka wapi? Health, it's really embarrassing that right now we will be paying from the primary, the basic. The basics zenye tunafaa kureceive. Nyaporosa sasa hizi nikienda nafaa kulipia. Na sasa niko hapa nafikiria ule mshosho wa hii community ambaye haezi raise hata 100 bob, haezi raise hata 50 bob. Zile familia ambazo ni hazijiwezi kabisa, tutafanya vipi wao pia tuhakikishe wanapata services? That means watu wetu watakuwa wanakufa sababu hawawezi pata services zile basics.
Wazazi, rais amezungumza juzi akasema, linda mtoto wako licha ya kwamba kuna sheria. Hatungepata mtoto wako abakwe, atumie madawa ya kulevya, aharibike, apate ujauzito, afe akizaa, ama awe na mtoto nyumbani ameacha shule, ndio sasa sheria ije tuanze kuambia serikali, mtoto wangu, mtoto wangu. Wewe kama mzazi unafanya nini kujukumika ya kwamba unalinda mtoto wako akiwa nyumbani? Kuna wazazi ambao utapata saa 1 usiku unakutana na watoto wa kike wanatumwa dukani, unapata kukiwa na matanga mahali unaachilia mtoto wako ameenda matanga, hizi kesha za kanisani unalinda mtoto wako vipi kuhakikisha ya kwamba akiwa kanisani anarudi?
We are also sensitizing the society to understand that when there is issues in the community, can they be able to solve diplomatically? Can they solve using correct way, not violence? In this society, we are also asking the men to embrace working with women.
We wanted to target a whole family ambayo inachukua the whole community. Wakati ambapo watoto wamefunga shule, tunaona watoto wote wako nyumbani, na kama shirika tunapenda watoto wetu na tungependa watoto wetu wajue haya masuala ambayo tumezungumzia. Umeona tumetaja masuala ya reproductive health, tumetaja masuala ya family planning, tumetaja masuala ya drugs and abuse, tumetaja haya yote. Lengo letu kufanya wakati ambapo tumefunga ilikuwa tuhakikishe ya kwamba kila mtoto ameguzwa, na si hapa tu, mwenzetu alisema tunazunguka kote na tumekuwa kila mahali na bado tunazunguka. Sasa tunahakikisha kwamba kabla watoto waende shuleni lazima tuwe tumewafikia watoto.
Ya mgambo ikilia kuna jambo. So ya mgambo ilikuwa inalia leo na ukiangalia uwanjani kuna wale ambao wamekuja kujionea kujua ya mgambo ilikuwa inasema nini, na kwa sababu wamekuja.
Wamejionea, tumeongelea mambo ya GBV, wameongeleshwa kuhusu women empowerment, wameongeleshwa kuhusu family planning. Kwa hivyo ya mgambo ikiendelea kulia hivi, basi watu wa Isongo tutaelimika.
Tumeamua kushirikiana haswa na timu za wasichana kwa sababu tumekaa chini na tukaangalia katika eneo hili, especially katuzi la Kakamega, ni kwamba kuna mpira mingi, kuna wafadhili wengi ambao wamekuja na mambo ya mpira, kuna wafadhili wengi sana, lakini mpira ambazo zinachezwa huku wenye wanapewa nafasi ni wanaume, lakini tunasahau ya kwamba kuna mtoto msichana. Na tumeweza kuangalia tukapeana example ya pale Mwitoti tuko na academy inaitwa Promise Starlets. This academy, we have been, as an organization, have been very closely to support and mentor the organization, the Promise Starlet, to grow. For the last 1.5 years we have been with the team, the Promise Starlet, we realized that we have been able to produce at least 3 players for national team. This means that young ladies have an opportunity if they get exposed.
Kuja kuelimisha sisi, hata kama vile sisi ni cheti tutaenda tena kuelimisha watu wetu kwa sasa wasipokuwa na hii mafunzo wanaweza pata mimba, wengine wanaharibika, lakini wakipata mafunzo vile iko wanatufundisha hivi, hata sisi serikali tunafurahi kwa sababu watakuwa sasa wamerekebisha.
At least hawako idle, wanacheza, wanakaa na furaha. Nimeshukuru sana. Ili hali ningeomba tu walio juu serikalini kwetu watukumbuke sisi watu wa chini. Kama coach hatuna vifaa za kutosha. As long as tukianza kitu kama game hatuna hizo madawa, requirements hatuna, watusaidie ndio at least hao watoto wakuwe na maisha mzuri, wasikae idle, tukuje pamoja tukiendelea na talent zao. Angalia venye huwa wanapanga hizi timu zao, tuna wasichana wengi wanakaa idle sana, lakini wakitoa kitu kama hii, wasichana wakuje pamoja, hatuwezi pata mimba za mapema na relationship za mapema. Wasichana wanakuja pamoja, wanafunzwa, alafu wana train, wanakaa sana.
Kama sisi wasichana tena wanafunzi wanatupea time sawa kufanya mazoezi, kuepukana na vitu mingi. Cha pili pia inatusaidia ku to make talent zetu zina grow. Ikiwa hivi busy inatusaidia kuepukana na vitu mingi kama relationship. Saa hii unajua kuangalia kwa hizi rika zetu ni vitu mingi sana tunaepuka tukiwa hivi. Saa vitu kama hizo inaepusha kupata mimba, ugonjwa, hadi unaweza pata time watu tunatembea time kama late hours, inaweza tusaidia sisi kama most of us tuko wanafunzi, inatusaidia vitu mingi kuepukana.
Inanisaidia kwenye vikundi mbaya mbaya huko nyumbani. Kama labda ningekuwa nimebaki huko nyumbani sahii, labda ningekuwa narandaranda tu, singeweza kukaa nyumbani nitulie. So inanisaidia ukikuja huko najikeep busy na tena na make talent yako grow.